Bwana, huko Instagram na kwenye mitandao mingine hasa TikTok kuna hii video ambayo ina trend sana, na ni video ambayo inamuonyesha mwanadada Masha Love akitoa malalamiko sana kwa mwigizaji wa Bongo Movie Jimmy Mafufu ambaye amedai kwamba amempa ujauzito na anahitaji pesa za matumizi, huku akilalamika kwamba amekuwa akipewa pesa ndogo sana ya matumizi 1500 na nini. So ameyazungumza maneno hayo. Hebu itazame hii video alafu sasa tunarudi kuzungumza juu ya story yetu. Itazame kwanza.
Na hivyo vihuduma vyako vya 1500 tunaomba uvitume kwa wakati. Tunavitaka pia. Mara mwisho nilitumia kama milioni 2. Lakini kila linavyozidi kwenda naona kama vile huduma inazidi kushuka.
Ehe, umemsikia Masha Love mwenyewe akitoa malalamiko yake hayo kwa bwana Jimmy Mafufu. Sasa Jimmy Mafufu bwana ameichukua posti hiyo ama video hiyo ambayo ina trend huko TikTok na kuipost kwenye ukurasa wake wa Instagram na kupachika caption ambayo ameandika kama ifuatavyo. Jimmy Mafufu kwenye Instagram yake ameandika, wewe na hayo manyonyo yako kama kiroba cha taka, ntaja nikuzagamue, hutaamini, uendelea kunitafuta tafuta nyama wewe. Lini nilikupa bukujero mimi? Hebu tuliza kipururu hicho kunguni wewe. Milioni 2 ya nyo. Bwana, naishia hapo. Ameandika hivyo kupitia ukurasa wake wa Instagram bwana Jimmy Mafufu. Bwana, ukipita kwenye maoni ya watu, kila mmoja amesema lake. Hapa namuona Kalima Story anasema mnanichekesha sana nyie watu wawili. Huyu jamaa anasema caption ya baba mchungaji sasa noma sana. Mimi sema usimjibu bana, anatafuta kiki huyo. Ukimjibu mjinga na wewe utaonekana mjinga, anaboa kweli. Oya ndunguru, mkaushie tu huyo dada, utampa kichwa kikawa kama hayo manyonyo. Anazingua sana. Lakini wewe si umeokoka kaka, tena ni mtu wa makanisa, usimjibu kwa kumtukana. Au kwenye makanisa matusi yanaruhusiwa kaka? Kaka, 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 nimekuita mara tatu, naomba huyu kiumbe umwache kwanza, tumalize kujenga hekalu letu la Ituha. Mjini kuna makasiriko. Ningesema bro, mkaushie, achana naye please, usimjibu. Wewe ni mtu mwenye kujitambua na kuelewa sana bro, please potezea. Lu, bro, kazi unayo. Mzarau tu da, unashusha brandi kaka. Anakuja kumjibu huyo kichaa kinamzidi sana. Haya, mwingine anasema ya jamani, mji umenoga huu. Mwingine anasema bado anakupenda ndio maana anakufuatilia. Da, hatari sana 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 sana. Anasema mtu wa makanisa muungwana huchutama, onyesha uungwana wako ili Masha tuendelee kumuona kichaa. Haya, mwingine anasema da, napenda haya mambo mimi. Mwingine anasema da, wewe Jimmy, si nilikwambia ukae kimya, kwani hujui kukaa kimya ni jibu kubwa? Da, mwingine anasema ndo shida kuchiti na wanawake wa mjini, anatumia nguvu nyingi kumchafua Jimmy wakati mambo yashapita maskini. Mwingine anasema kakaangu Mafufu, sisi watu wa Mbeya hatujibizani na wala si kigezo kwamba ni wajinga, mbio za sakafuni hizo. Huyu anamtagi Masha Love anasema njoo huku Mafufu ameamua kukuvua nguo. Mwingine anasema wewe Masha yuko kidimbwi sasa hivi, subiri aje aone mambo matamu haya. Haya bwana, ameandika hivyo kupitia ukurasa wake wa Instagram huyo shabiki. So hizo ni baadhi ya comments tu za mashabiki ambao wamefika kwenye hiyo post ambayo amepost Jimmy Mafufu na kutoa comments zao. Nini kitaendelea? Subscribe hapo, endelea kuwa na Msasa, tutakupa updates zote.